Eleza, taja jina lako.
Kwa majina naitwa Abdulrahmani Ismaili Asumani. Na kesi ya mauaji, nilibambikizwa kesi ya mauaji. Mimi ni mkazi wa Lumumba hapa hapa mjini Mwanza. Mzee, ni kwamba mimi nitaongea kwanza shida ya jumuiya ya ujumla kwa hao mahabusu wote kulingana na jinsi nimekaa humu muda mrefu na miaka 8 humu mzee. Lakini afadhali leo umekuja ili tukuambie mambo yanayoendelea katika hii mahakama kanda ya Mwanza hapa, hususan polisi na mahakama. Sasa hivi mzee, juzi tu wametoka wageni waheshimiwa mahakimu, tumetoka kuongea nao kuhusiana na kesi zilizokaa muda mrefu, na wewe unapiga sana kelele kuhusiana na hili swala kwamba kuna watu wanakaa muda mrefu magerezani pasipo sababu za msingi. Lakini mzee, ile mahakama pale imegeuka stendi ya mabasi. Yaani askari hawana pointi za kukaa, ina maana wanashinda mahakamani. Wanategemea watu hao wanaoachiwa, wanawakamata tena, wanaenda kuwafungulia mashtaka, wanawabadilisha, wanawapeleka kwa waheshimiwa wengine. Lakini hilo swala lilikuwa ni katika namna ya kutengeneza jinsi ya upataji kupata rushwa. Lakini hilo swala tumeliongelea na wale mahakimu humu, wakawa wanalifuatilia hili jambo. Na juzi hapa kuna watu wamekatana wembe pale. Hakimu kaachia mtu, askari anamvizia kwenye korido, anamkamata. Yule mtu kampiga wembe yule askari. Matokeo yake pale mahakamani imekuwa kama vile sehemu sio ya amani. Yaani haijulikani mheshimiwa nani, askari nani. Hamna mpaka wa pale.
Haya, asante sana.
Kingine mzee, mahakama kuu mzee, sijamaliza.
Sikilizeni basi. Haya mzee hapa.
Mzee, nilikuwa namalizia.
Haya mzee hapa azungumze.
Tumsemee mzee kidogo, ana matatizo, yuko gerezani miaka 40 mkuu. Rais wetu mkuu, ni kwamba huyu mzee sasa hivi ana miaka 40, kifungo cha maisha imeshindikana rufaa yake kukatwa kwa sababu ya kuwa lile jalada lake limepotea mahakamani. Mpaka sasa hivi halionekani. Miaka 40 toka 79 yumo gerezani. Tunaomba Mheshimiwa Rais angalau katika msururu wa watu uliowasamehe na huyu mzee umwangalie. Sasa hivi anakwenda uzeeni, anakwenda kumalizika akiwa hajakata rufaa.
Hebu mpe nani aongee kwanza.
Hatua hii. Hebu jaribu kujisemea kidogo mzee Mataruma. Mwita Mataruma. Zungumza kidogo mzee wangu.
Ah, wewe nyamaza bana, ataongea. Mbona alikuwa anayasikia uliokuwa unayazungumza?
Zungumza mzee Mataruma.
Nimefungwa kosa la mauaji, kosa la kumuua mke wangu kwa bahati mbaya. Sasa mimi niko hapa hata kuongea nashindwa.
Wewe zungumza, usipoongea basi atakusikiliza nani? Wewe ongea.
Nimekaa gerezani miaka mingi tata,
Umekaa miaka mingapi?
Miaka 40 ndio.
Miaka 40. Ndio.
Sasa njia ya kupitia sisi hamna. Naomba msaada wako, ikiwezekana niachiwe, maana nimekaa muda mrefu sana,
Una miaka mingapi?